Now, the Agricultural Senate Committee is seeking to get rid of middlemen, citing exploitation of farmers. Speaking during a public participation in Embu Town, the committee chair, James Murango, noted that the Commodities Fund Agency will be empowered through the proposed bill to guarantee minimum refund.
Wala wako chini ndio watakuja nao waki.
Kahawa iko na shida mingi hata zaidi, kwa sababu mkulima wa kahawa, wakati unakuza kahawa na kupeleka katika kiwanda cha kahawa, ukitoa tu maganda ya juu, ikichukuliwa na yule anaenda kusaga mila, mkulima hajuangi kahawa yake itatoka pesa ngapi, wala hajui itakuja kununua, hata wala ambiwi wakati inauzwa imetoka pesa ngapi. Yeye ni kuletewa tu pesa na analetewa pesa kidogo sana. Juzi nilikuwa Marekani nikaweza kununua kahawa ya factory inaitwa Rongeto. Ile kahawa ilikuwa inatoka kilo moja takriban shilingi 9,180. Wale wakulima wa Rongeto hapa kupakana na Embu walipata shilingi 100 katika kilo ya kahawa ambayo walikuwa wamekuza. Hiyo ni kusema pale kuna unyanyapaa.
Tunataka cartel ziishe, tutaunga mkono seneti ili ifanye marekebisho na wananchi wa kawaida waweze kunufaika.
Now, Kenyan dairy processing